Unamzungumzia Endrick na Mbappe, kuna hiyo story na yenyewe huwa ina trend kwenye wachambuzi. Kuna baadhi wanasema kwamba Jude Bellingham, si ndio?
Yes.
Ni overrated player, kwamba mshikaji hana maajabu wala ni sema tu kwa sababu ipo kwenye timu kubwa basi ndo kelele zinakuwa nyingi.
Yes, Jude Bellingham unaweza kusema ni mchezaji ambaye hana maajabu makubwa, lakini ndo alikuwa MVP wa La Liga. Unaona sehemu ambayo watu wanakuja kutofautiana, lakini huyu Jude Bellingham ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye Ballon d'Or. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana majina makubwa, yaani ni mchezaji ambaye hawiki sana, ila kuna nyakati ambayo anaikomboa timu wakati timu inapitia wakati mgumu. Wakati yupo Borussia Dortmund, Jude Bellingham alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaotegemewa, yaani wanaimbwa kwenye kikosi cha Borussia Dortmund. Kaenda Real Madrid, msimu wake wa kwanza MVP, yaani msimu wa kwanza akiwa Hispania MVP. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia scouting wanayofanya Real Madrid, wanayofanya scouting ambayo inawanufaisha timu yao, sio kuwanufaisha watu wengine, ama sio kuangalia watu wengine wanazungumza nini. Yaani wao wanaangalia huyu mtu tukimleta kwenye kikosi sisi atatuofa kitu fulani. Yes, na Jude Bellingham aliwaofa kitu kizuri sana msimu uliopita mpaka akawa MVP. Na ukiwa MVP timisi wewe ndo mchezaji mwenye thamani kwenye hiyo ligi. Yaani leo hii ukienda kule Spain ukiuliza watakwambia mchezaji mwenye thamani ni MVP. MVP nani? Most valuable player ni Jude Bellingham. Kwa hiyo ukitaka kununua watakuanzia baadhi. Thamani ya MVP ni shilingi ngapi? Huyu ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ukijaribu kuona hana maajabu mengi, lakini ndo alienda kuwa MVP. Tazama juzi kati tu kwenye mechi za mwanzo Madrid alikuwa anateseka kupata matokeo kwa sababu ya Jude Bellingham kuwa nani? Alikuwa injured. Kwa hiyo unaona hata mwalimu anaendelea kuteseka kwa sababu gani? Kwa sababu ya Jude Bellingham kuwa injured. Kwa hiyo ukijaribu kuona scouting ambazo wanazifanya Real Madrid ni scouting bora sana. Na ukijaribu kuangalia engo ambayo wanawini kwenye engo ya vijana. Yaani kinachukuliwa kile kikosi ambacho kitazama ni vijana watupu. The same time kuna wakongwe ambao wana uwezo mkubwa sana. Sasa hivi alikuwepo Toni Kroos, ametundika daruga. This time around kuna Luka Modric, mmoja talented player ambaye amefanya makubwa sana akiwa na Real Madrid, lakini pamoja na timu yake ya taifa ya Croatia. Kwa hiyo wale ambao wanazidi kulitaya, wanazidi kuchuja, kuna kizazi kingine ambacho kinaendelea kupikwa. Na ukiwatazama Madrid wamekuwa na hiyo kitu kwa muda mrefu sana. Sasa hivi unazungumza hao kina Endrick, future yao unaona bado mpaka waje wazeeke Endrick, na mchezaji akiingia kwenye kikosi cha Los Blancos Real Madrid kumwachia atoke, umefanya kazi kubwa sana.
Sasa hapo hapo nimekusoma vizuri, lakini kitu kingine katika kila timu kuna wachezaji au mchezaji yule ambaye wanahisi wakimpoteza wanaweza na wenyewe wakapoteana au formation ikabadilika. Kwa Madrid pale tukichukua wachezaji watatu kwenye top 3 ambao unaona hawa Madrid wakiwapoteza hawa kuna kitu kinaweza kikabadilika au mambo ya kachange kidogo.
Yes, kuna bwana mdogo ameenda kuvaa viatu vya Toni Kroos. Akiondoka kwenye eneo la midfield, Federico Valverde, Madrid watapoteana. Yaani watapoteana vibaya mno. Yaani sasa hivi unavyoimba Madrid engine ni Federico Valverde. Kwa sababu yule nasema ni connector. Anaunganisha kiungo cha chini na kiungo cha juu. Lakini kuna muda ambao timu ikishindwa kufunga anabeba jukumu la kwenda kufunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo Federico Valverde ile namba 8 mgongoni ya Toni Kroos anaitendea haki. The way ambavyo Toni Kroos alikuwa anacheza kuunganisha timu, yeye Federico Valverde ameenda kuvaa vile vile. Kwa hiyo mchezaji yeyote yule, mchezaji kama Federico Valverde akiondoka kwenye kikosi cha Real Madrid hivi sasa, ana ghafla bin vu akaondoka kwenye kikosi, unaona bado ataenda kutesa, licha ya kwamba ndio yupo Eduardo Camavinga, yupo Aurelien Tchouameni, lakini Federico Valverde ana kitu kikubwa sana ama ana thamani kubwa sana ndani ya kikosi cha Real Madrid. Ndio maana kila game mwalimu Carlo Ancelotti hawezi kumwacha Federico Valverde, lazima aanze kwenye kikosi na amalize hata dakika 90. Kuna game nilikuwa natazama, ilikuwa ni game ya finali. Alikuwa anacheza Real Madrid na timu imenitoka. Dakika za ilikuwa zimeongezwa zile dakika 30. Dakika ya 118 mchezaji wa Atletico Madrid, ilikuwa ni Atletico Madrid, alikuwa anaenda kufunga bao. Mabeki wote wamevaa hapo, wameenda mbele. Federico Valverde amebaki yeye mwenyewe. Akamlima kiatu, akapewa red card, akatoka. Lakini timu ilienda ikacheza hadi matuta na wakashinda. Shujaa ni nani? Shujaa ni Federico Valverde, licha ya kwamba alipewa kadi nyekundu kwa sababu angemwacha Alvaro Morata. Alvaro Morata alikuwa anaweka mpira kambani. Kipa ametoka. Kitu ambacho anakifanya nikitakiwa nimlime kiatu, nipewe kadi nyekundu nitoke. Lakini baada alipopewa kadi nyekundu akatoka. Timu ikaenda kwenye mikwaju ya penalty ikashinda. Shujaa akawa Federico Valverde. Kwa hiyo ukijaribu kumwona Valverde ni mtu ambaye kuna muda anayekoa timu ikiwa inaenda kushambuliwa, kuna muda anayeokoa timu kwa kufunga yeye mwenyewe. Mtu namba 2 namuona Vinicius Junior akiondoka Vini Jr, Madrid inaweza ikasota sana kwa sababu ya namna ambavyo wanacheza kulingana na performance ambayo yuko nayo. Vini ni mzuri sana akitokea pembeni, lakini Vini akiwa na mpira mguuni, hususan mguu wake wa kuume, wewe ukienda kuchukua mpira kwa Vini lazima utaenda tu kumchezea mazambi. Yaani huo ndio uhalisia wa Vinicius Junior. Ni miongoni mwa watu ambao wanatembea na mpira muda mwingi, anateleza sana. Kwa hiyo ukijaribu kumuona Vinicius Junior akiondoka kwenye timu, bado utaona timu inafanya nini? Itaenda kudhorota zaidi. Mtu wa mwisho wa tatu, licha kwamba umri umeenda, namuona Luka Modric akiondoka kwenye kikosi, kuna experience ambayo itapungua kwenye kikosi. Kwa mfano mdogo nakutolea tu, Chelsea ilikuwa na vijana watu kwenye kikosi, lakini uliona walichokionyesha msimu mzima, hakuonyesha performance nzuri sana kwa sababu hawana wachezaji ambao wana experience na ligi. Kwa hiyo hawa kina Camavinga, hawa kina Valverde wanamuona Toni Kroos anakifanya nini. Ndio maana alivyotaka kustaafu akamwambia Kroos anaondoka, na wewe ukiondoka, mkiondoka wote kwa mpigo tutapata pengo. Basi atangulie mmoja apate mwingine, ndipo mambo ataenda kuwa sawa. Kwa hiyo ukijaribu hata Toni Kroos akizima hivi, unaona kabisa Real Madrid inaweza ikaenda kwa haswa zaidi. Kwa hiyo hao ni nyota muhimu sana wa kikosi cha Real Madrid msimu huu, licha ya kwamba wana wachezaji wengi wazuri, wana uwezo mzuri, akina Camavinga, akina Tchouameni, ukiangalia kina Ferland Mendy, akina Dani Carvajal, ukiwatazama wote akina Antonio Rudiger, akina Thibaut Courtois na Andriy Lunin mlinda mlango namba 2 ambaye ameongezewa mkataba hivi juzi tu hapo. Kwa hiyo ukijaribu kuona kikosi cha Madrid mpaka kije kibongonyoke, yani mpaka kije kiisha ubora, ni misimu mingi sana mbele huko.
Bana umeenda deep sana, umeenda deep sana, lakini kuna pointi moja ya msingi hapo umeizungumzia, umesema kwamba jamaa wanachukua vijana, generation ambayo itaendelea kucheza mpira muda na muda zaidi. Sasa tukirudi hapa katika ligi yetu ya Bongo kibongo bongo, hiyo pointi ya msingi uliosema kwamba wanachukua vijana ambao wata hold on kwa muda mrefu, hiyo kibongo bongo hiyo ipo au ndo zile zile kwamba tuna stiki na wazee tu?
Kwa kibongo naona inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana kuchukua vijana watupu kuweka kwenye kikosi. Yani italeta mchanganyiko mkubwa sana kwa sababu Madrid ukiwatazama ni timu ambayo inakuwa na timu B na timu A. Ukijaribu kuziona timu zetu za kibongo hususan hapa tukiangalia Giant Club, ukiangalia Simba, ukiangalia Azam FC, ukiangalia Young Africans, ni ngumu sana mchezaji umemsajili kwa pesa nyingi sana, umemleta kwenye kikosi afu hatumikii kwenye kikosi. Yaani inakuwa sio vyema. Au akina Endrick au akina Dagula, kuna muda mwingine anaenda kupasha na timu B. Lakini the rest mwalimu akimuhitaji kwenye kikosi anamleta na anaonyesha performance nzuri sana. Leo hii ni mchezaji gani anaweza kukubali eti amesajiliwa na Simba na Yanga akacheze timu B? Sidhani kama ni kitu ambacho kinakubalika. Kwa hiyo kuna muda ule Kylian Mbappe aliwahi Real Madrid kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya wazazi wake kuhama ndipo akarudi kule Monaco, then akaenda PSG. Kwa hiyo utaona kabisa yule Mbappe ambaye kwa muda mwingi alikuwa anatamani kucheza Real Madrid, lakini aliwahi pita wakati ana umri wa miaka 10 na 12, aliwahi pita kwenye kikosi cha Los Blancos. Kwa hiyo Real Madrid wao wanaanza kutazama toka ukiwa kinda kabisa, wanaona huyu kinda tunamchukua tunamuweka huko, anapoendelea kukua sisi tunaendelea kunufaika nao. Mfano mwingine kusoma Real Madrid tu, hata FC Barcelona, akina zama akina Pedri, akina zama hao akina Lamine Yamal zile ambapo wamekuja na ubora mkubwa. Huyu ameishi muda mrefu sana kwenye kikosi B cha Barcelona. Kwa hiyo ukijaribu kuona kwenye kibongo bongo waliwahi fanya hivyo kama watu kama kina Mkude wameishia wamekulia kwenye timu B akina Ibrahim Ajibu, lakini toka hapo hao wameondoka. Sidhani kama kuna mchezaji mwingine amekuja kukulia kuonyesha hivyo. At least Azam FC unawaona wanakuona grow akina Pascal Gades Msindo, wana grow akina Nathanael Chilambo, akina Adamu Adamu, akina Saduni. Kwa hiyo ukijaribu kuona unaona kwa timu za Kitanzania kumtoa mchezaji kutoka nchi moja, yaani si kumtoa mchezaji kutoka nje ya nchi kumleta kwenye kikosi alafu asiwe anapata nafasi, umemlipa pesa nyingi, umetumia hela nyingi kusajili, hicho ni kitu ambacho hakinawezekani kwa sababu wao kina Endrick ni wa Brazil, ametokea huko Brazil, ameenda pale, kuna muda ambao anaenda kucheza na timu B, lakini msimu huu naona wameamua kumtambulisha kwenye kikosi kikubwa na anaendelea kupata nafasi. Arda Güler ni mtu ambaye hata ukienda kumuuliza mtu ambaye hafuatilii soka in deep hamjui kama Arda Güler yupo kwenye kikosi cha Los Blancos Real Madrid. Kwa hiyo ukijaribu kuwaona wanachokifanya, wanajaribu kutengeneza project ndefu ya muda mrefu, na hao Real Madrid naona watakusanya vikombe vingi sana vya UEFA Champions League. Kuna muda ambao ukitazama kwenye nusu finali ya msimu huu unapita, wakati Madrid wanacheza na ilikuwa ni Bayern Munich, wale Bavarians, kocha Ancelotti aliweka kikosi chake chote, Wakacheza, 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 wakacheza. Alphonso Davies akafunga bao dakika ya 76. Wale akina Vini wakashindwa kufunga, akina Rodrigo wakashindwa kufunga. Alitokea Jesús ambako watu hawajulikani, dakika ilikuwa ni ya 86 akanyanyuliwa. Jesús ambaye watu wengi hawamjui, kwa sababu wale watu ambao watu walikuwa wanaimbwa kwamba wanaweza kaisaidia Real Madrid kwenda kucheza fainali wakashindwa. Carlo Ancelotti kapiga hesabu, nani muingize Jesús? Dakika 86 anaingia, 88 kamba, dakika 90 kamba, game ifanye imeisha. Kwa hiyo kuna muda mwingine wachezaji wakiwa wengi, mwalimu inampa room kubwa ya kufanya options na huwezi jua kwa sababu football kuna muda mwingine huwa inaenda na bahati. Huwezi jua siku hiyo nani ana bahati. Siku hiyo anaingia Jesús anafunga. Kwa hiyo huu unaangalia ni tafsiri kwamba wana kikosi kipana ambacho kina vijana watupu na vijana hao utaona wanakuja kusumbua zaidi. Kwa hiyo kwa nchi za kibongo sioni kama ni kitu rahisi kumsajili mchezaji kutoka nje alafu zeni nakuja kwenye kikosi hachezi.
Bwana mtaalamu, umeongea vya kutosha, mimi sina la ziada hapa la kuuliza.